Mchumba. Kuna vijana, kuna mafundisho yanapita, wanasema usiwe na mchumba mmoja, uwe na wachumba watano, ili huyu akikataa huyo nini. Sasa huyo mchumba ambaye ulimwahidi utamuoa na huyu umemwahidi utamuoa, alafu siku utakapowacha watajisikiaje? Nyoka na mmoja kwanza, mambo yakiharibika si bado wapo. Huyu mkishindana si unatafuta mwingine ambaye atakufaa. Sasa kuliko na wachumba watano wote umewaahidi. Vijana, hiyo ni dhambi mbaya, mnaumiza hisia za hawa mabinti. Hawa mabinti ukisema nitakuoa, anaweka moyo wake wote kwako, anakufikiria wewe. Ndio maana akiamka asubuhi message, mchana message, usiku message, anataka muongee mpaka usiku. Umelala, kwani alikwambia ni security? Lakini anatamani tu mcommunicate kwa sababu moyo wake umehamia kwako. Alafu kumbe unamtapeli na yule mwingine na yule mwingine. Na unakuta mtu ana wachumba watano, ana wachumba sita, mwisho utakuoa mmoja, au wengine hawatakuacha salama. Ndio wengine huwezi kujua, twingine mpaka kanaamua kutafuta ushirikina. Kanasema tukose wote, lakini kumbe umejitafutia mwenyewe. Nyoka na mtu mmoja ambaye mseme kabisa, na msikae uchumba wa miaka mingi, mtajaribiwa. Tunaelewana? Ndio, ili usiwe mcheleweshaji. Hawa wanawake umri wao unaenda. Ukimchelewesha mwaka 30, sijui miaka 30 na kitu, inaenda mpaka 40. Ni maua haya yananyauka. Na mwanamke unapopata mchumba mwekee time limit. Mwambie uchumba wetu tutakaa muda gani ili nijipange. Miaka 3 ya kufanya nini? Unasubiri niote mapembe? Mwambie ili kama hawezi akuache mapema, kuliko nakataa walio serious kwa kuendelea na hili tapeli. Mtu mmeanza uchumba hataki mtambulishane nyumbani, hataki une nini, hataki ndugu zake wajue, hataki ndugu zako. Huyo ni mchumba kweli, sio mwizi huyu? Kwani anashinda kukupeleka nyumbani kwao? Anataka akupeleke roji. Roji wewe ni mtoto wa roji wewe. Kwani asikupeleke kwao? Kwani asikunani? Kwani asiende na process? Kwa sababu uchumba lazima uwe na process. Huyu unaziona process. Ya kwanza mnafahamiana. Ya pili anakutambulisha kwao. Ya tatu mnaanza kulipa mahari. Ya nne mchungaji anapanga mipango. Ya ngapi mpaka mnafikia. Sasa uchumba mnakaa mnakaa, mwisho unaenda unafua na nguo kwake, unampigia chakula, unafanya kila nini, my husband to be. Alafu mwisho wa siku anakuja kukuambia atakayekuoa atafaidika sana. Unamuuliza kwa nini? Anasema unajua kupika, unajua kufua. Ai, kwa kweli nakuombea upate mume mwema. Ha? Kwa hiyo muda wote huu hapa unaweza kuulizia bei za kamba za ng'ombe, unauza shilingi ngapi? Unataka kuwa ng'ombe huyu kajifunge ujiue. Wewe unaanzaje kufua minguo ya mtu? Unaanzaje? Ndio wale vijana ambao mchumba wake binti eti anamsomesha chuo, anamlipia fizi, anamfanyia kila kitu, anamnunulia magari. Wewe acha ujinga. Mchumba sio mke, mchumba mnasomana. Kama tuzawadi mpe tudogo tudogo ambato hata kikwacha hatutakuuma. Akisema nataka kusuka, mwambie za shilingi ngapi? Mimi nasukaga za 5,000. Hizo zingine katafute kwa baba. Mimi nakupa buku 1,000. Hizo zingine 4,000 kachukue kwa baba yako. Kwa sababu kuna siku atakuacha huyu. Akikwambia, oh, mimi, oh, nisaidie kusoma baby, saidia, mwambie mimi naweza kukusomesha Bible school ili hatukiniacho kamtumikie Mungu. Unamsomesha university. Tunajua mchungaji unaongea tu upendo ukiwa close, yani hiyo close. Haya, ata close sasa, alafu utashindwa kupenya. Kule chuoni wako vijana wenzako pia. Unaweza ukasomeshea mke wa mtu. Kuna kijana mmoja alitaka kujiua. Amesomesha siku ya graduation, anakuta watu wamekumbatiana, mwa wanavalishana maua. Huyo nini? Akasema huyu ndio my to be. Ha, kwa hiyo mimi nakushukuru kwa msaada wako. Hai. Sema miguu yote ilikufa ganzi. Na aliyefanya hivi sio mwanaume, binti alikuwa anasomesha mwanaume. Ndio akashangaa amepata binti mwingine chuoni, akaacha. Sasa akanunua sumu ili akajiue. Kabla hajanywa anakutana na klipu za Mgogo. Nafundisha ujinga wa watu kujiua kwa sababu ya kuachwa.
Namwambia una ujinga gani? Yaani ile clip nilikemea sana watu wanaokunywa sumu kwa sababu ya mtu. Mtu mmekutana ukubwani, amekuacha, wewe unakunywa sumu, unakunywa sumu, alikuwa mzazi wako, alikulea, wazazi wako waliokulea, unakufa unawacha. Kama ulikutana naye kwenye matatu, wanaume wameisha kwenye matatu. Kaa simati, ingia matatu, utakutana na wengine. Kama ulikutana naye kwenye hoteli, ingia hoteli, uwe simati. Kama ulikutana naye kanisani, uje kanisani simati, si unanuka vikwapa. Uwe simati, utawakuta wengine. Nikahubiri, akasikiliza. Aliposikiliza akasema, huyu baba mbona ni kama ananisema mimi? Nimenunua na dawa. Akachukua dawa akatupa. Akaanza kutafuta namba. Kipindi hicho hatukuweka kwenye mtandao. Akatafuta namba akaipata. Siku moja tulikuwa tunafundisha redioni, nikataja namba. Akasema ya, niko namtafuta huyu baba. Akanipigia ndo akanisimulia kisa kizima. Amemsomesha, amemnunulia na mashamba na vitu gani, maana kabinti kalipata kazi nzuri kwenye kampuni ya wazungu. Kwa hiyo alikuwa anamlipa vizuri. Lakini alikuwa havai, hasuki, hafanyi pesa zote. Kumbe anapelekea jambazi. Anakuja kuambiwa mimi siwezi kukuoa. Na mashamba yameandikwa kwa jina lake. Miti, mashamba ya miti kwa jina lake. Akasema kwa nini nisife? Amesikia ujumbe huu ndio akampigia. Ananiambia baba, nimekutafuta miezi 6, nashukuru nimekupata. Nikusimulie ulichosema hapo redioni ni mimi. Mimi nimetendwa na kweli nilitaka nijue maneno yako yalinisaidia. Wewe ndio mwokozi wangu. Nikasema binti, ngoja nitamke maneno na kuombea pesa zote zile ulizomlipia, kwa sababu ulitoa kwa moyo, hazijapotea. Mungu amekuwekea benki, utazipata kwa njia ambayo hukutegemea. Na kuombea Mungu akupe mume. Mungu alimjalia akaja kupata mchumba mwanaume, sio mwenye jinsia ya kiume, mwanaume. So unajua kuna wanaume na mwenye jinsia ya kiume, kwa sababu hata vichaa wako vichaa wanaume.
Mume akupatie mume wa maisha. Ulishawahi kuomba? Umewahi kuomba? Hongera, hongera, hongera. Mimi niwaambie kabisa sijawahi kuomba. Sijawahi kuomba, lakini Mungu alishanipatia, si mnaniona mkono wangu unavyopendeza. Sikuwahi kuomba, lakini Mungu alikwisha kunipatia. Alafu nikashangilia akasema, kumbe na hiki pia nilipaswa kuomba. Mungu akanipendelea tu pasipo kuomba akanipatia. Lakini leo kumbe tunaposhangilia na kushuhudia kuvalishwa pete kwa binti yetu huyu, tunafurahia pia hata kujibiwa kwa maombi yetu, maana binti yetu ameshuhudia kwamba alishawahi kuomba. Kwa hiyo leo anaanza kushukuru Mungu. Na tena nikumbushe binti yangu, Mungu akikupa neema ya kuiona Jumapili ya wiki ya kesho, ukabebe na shukrani ya pekee, maana Mungu ameanza kuonyesha kukujibu. Bwana Yesu asifiwe. Maana shukrani ya pekee wengine wanafikiri mpaka ubebe 100,000, 50,000. Shukrani ya pekee kiasi chochote ulicho nacho, ukabebe shukrani ya pekee, umshukuru Mungu kwa kuwa ameanza kukujibu majibu ya maombi ambayo umekuwa ukiyaomba siku zote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa sisi wachungaji tukifika hapa, hata kama ni washereheshaji, wakati tunakuwa na maneno ya nyongeza nyongeza. Na mimi siwezi kukosa kuwa na maneno ya nyongeza. Alafu tena mimi ni mchungaji, lakini ni bado sijafika kwenye ile ukiwa mchungaji umejifungia fungia sana vitu vingine huwezi kujua. Mimi sijafika huko. Ndio maana hata nyimbo zingine za kidunia ukitwanga hapa na mimi natwanga. Alafu najiuliza, kaijuaje? Sijafika huko bado jamani. Si mnaniona hata nyie bado, yani bado. Kwa hiyo yani niko hivyo. Sasa katika hiyo hali, wiki ya jana, leo hatutumii Biblia. Wiki ya jana nilikuwa kwenye grupu fulani la Kimoravian, Moravian Tanzania, lakini ile grupu limejaza wachungaji, maaskofu, na washirika wengine wote wa Kimoravian. Lakini wachangiaji wakubwa sana wa hoja na waletaji wa mada wakubwa sana katika lile grupu ni vijana wadogo wadogo kama nyie. Wanaibua mada alafu inachakatwa mle, wakati fulani wakichakata mpaka mnasema mbona wametutukana sana wachungaji na watumishi wa Mungu. Alafu mwisho wa siku mnakuta kumbe hawa wana maswali yanayohitaji kujibiwa. Sasa mleta mada mmoja alisema, hakusema, lakini alikuwa anashuhudia kile ambacho alikutana nacho wiki iliyopita kabla ya kuleta hiyo posti. Alisema kwamba wiki moja kabla aliweza kukutana na watoto wa wachungaji ambao walikuwa ni mabinti wa kike kama alivyowataja yeye, walikuwa ni mabinti wa kike. Hao watoto wa wachungaji wote walikuwa hawana mahusiano mazuri na wazazi wao.
Yaani wengine wameenda kuishi mahali fulani, mzazi wake hajui anaishi mahali fulani. Ameenda kuolewa, mzazi wake hajui kama ameolewa. Mzazi wake ambaye ni mchungaji hajui kama ameolewa. Ameenda kuishi mahali fulani, hataki hata mzazi wake ajue kama anaishi mahali fulani. Ameenda kuishi mahali fulani, hataki hata kusali. Huyo ni mtoto wa mchungaji. Akasema kuna hili wimbi limewakumba watoto wa wachungaji kiasi kwamba watoto wa wachungaji wamekuwa mfano mbaya sana kwa kanisa. Yaani hawajaleta ushuhuda wa kutosha. Yaani mpaka tukajivunia tukasema, sisi watoto wetu kwa kweli hata kabla hatujahubiri lakini watoto wetu wanahubiri. Akasema watoto wa wachungaji wameangusha huduma za wazazi wao, na wakati fulani wamepelekea hata huduma za wazazi wao kutukanwa. Lakini akasema kumbe shetani anawaangalia sana watoto wa wachungaji kwa kuwa hao ndio malango.
Amen. Amen.
Ninaeleweka? Yaani nikwambie mimi nina binti. Yani niko hivyo, ni bado sijafikia kusema kwamba unaweza ukaniita mtu mzima, bado sana, bado sana, ingawa mwili wangu unaenda kuwa mtu mzima, sura iko hivyo, lakini bado sana. Nina binti ana miaka 16 sasa. Nilimpata nikiwa na miaka 18. Nina binti ana miaka 16 na mwingine sasa ana miaka 2. Sasa huyu binti wangu mwenye miaka 16 anasoma. Sikai naye, na ni muda mrefu sana sikai naye. Nimeanza kutokukaa naye toka akiwa na miaka 6. Miaka kuanzia 6 mpaka hii leo analelewa na mikono ya mtu mwingine. Sasa huyo mtu mwingine ukipata neema akiwa mtu aliyemchaji, anayemjua Mungu, unamshukuru Mungu. Lakini akilelewa na mikono ambayo si salama kwa maisha ya rohoni, matokeo yake ndio hayo kwamba pengine inakuja anakuja kutokea kwamba si ushuhuda mzuri kwa mzazi wake. Lakini mimi sisemi kwamba binti yangu amelelewa na mikono iliyo mibaya. Natolea mfano kwa sababu toka kipindi cha miezi 6 akiwa ni mtoto bado mpaka miaka 6 akiwa ni mtoto bado mpaka sasa hivi bado hajapata malezi ya mzazi. Sababu ni nini? Akiwa na miaka 6 mimi ndipo nilipopata wito wa kusoma uchungaji. Nikatoka, nikamwachia kakangu alee mtoto. Kakangu ana mke wake. Kwa hiyo nikamwachia mke wake. Na nielewa naposema mke wake. Sisi wanawake ndio walezi wa watoto. Kwa hiyo nikamwachia mke wa kaka yangu alee mtoto. Mimi nikaenda masomoni. Nimekaa masomoni kwa miaka 7 huko. Nafanyaje? Nasoma uchungaji. Binti yangu analelewa na mikono mingine. Sasa huwezi kufananisha malezi ya mzazi mwenyewe.
Amen.
Yaani ninasemaje? Huwezi kufananisha malezi ya mzazi mwenyewe. Yaani ni kama hapa nyinyi wote pengine inawezekana na wengine wapo ambao sio wa malango haya, lakini ninyi wote pengine ni watoto wa Safina hapa. Hamwezi kufananishwa na mtoto wa Safina anaelelewa na mikono mingine mahali pengine, kutakuwepo na namna fulani ya tofauti. Sasa yule aliyetoa mada kwenye ule mtandao wa kijamii alisema kwamba watoto wa wachungaji wamekuwa mfano usiofaa kwa wazazi wao kwa sababu tu wazazi wao wamekuwa busy sana. Hawana muda wa kuangalia watoto wao wanaishije maisha yao ya kiroho, na wakati fulani sio maisha yao ya kiroho tu, hata maisha mengine ya kijamii. Maana ni kwamba watoto wetu wakati
Yes. Watumishi wa Mungu, bila kuchelewa, kwa sababu tunamshukuru Mungu, na mimi pia namkabidhi madhabahu hii mtumishi wa Mungu Mchungaji Bupe Mwandambo kutoka ushirika wa King'anzi. Hebu kama umefurahi kumuona mchungaji, punga mikono, mshangilie Bwana kwa ajili ya mchungaji wetu, kwa ajili ya tendo jema, kwa ajili ya tendo jema.
Nataka nione mikono juu, mikono yako miwili juu. Haleluya. Yes.
Kwa muda huu, kama alivyosema MC wetu, mimi sitakuwa na maneno mengi, niweze kumkaribisha mchungaji wetu kutoka ushirika wa King'anzi aweze kusema neno na nini tumekuwepo hapa na nini kimetuleta hapa. Ndiyo tumesikia utambulisho, lakini kusudi kamili hatujasikia bado, ndipo tutaongozwa na taratibu zetu. Amen. Amen.
Haleluya. Haleluya kanisa la Mungu. Yaani mtoto wetu hatumpi kipaumbele, mtoto wa kiuno changu, lakini ninamweka naye kwamba ni mmoja wapo wa waamini wengine kama walivyo waamini wengine wa Safina.
Ninaeleweka wapendwa? Ninaeleweka? Yaani kuna nyakati ambazo ninasahau hata familia yangu, nasema mimi Mungu umeniita kulitumikia kanisa lako. Kama umeniita kulitumikia kanisa lako, manake hata mtoto wangu naye ni kanisa lako. Kwa hiyo ninapoanza kuomba simwangalii mtoto wangu tu, wakati fulani ninabeba mizigo ya mtu mwingine, nitaomba, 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 nitaomba chaka mpaka wakati mwingine usiku wa manane nimechoka, niko chakari, naenda kulala, nimesahau hata kuombea familia yangu. Hilo ni la kwanza. Lakini mengine yalikuwa ya nyongeza. Ni kweli hapo kwamba maisha ni changamoto, wakati fulani watoto wamekosa hata kutamani kuwa na huduma kama za wazazi wao walio wachungaji na maaskofu kwa sababu ya hali ya maisha ya wachungaji. Mimi sitaki kwenda huko. Nataka kusema na kanisa la Mungu kwa habari ya binti yetu Happiness Innocent Pius Marco, ambaye ni mtoto wetu mahali hapa. Mtumishi wa Mungu aliyepo mahali hapa hajatambulishwa vizuri kama ambavyo ingepaswa. Lakini mtumishi wa Mungu aliyeko mahali hapa ni nini? Lakini natamani kila ukiingia hapa, yaani wakati fulani kiruhusu shuhuda ushuhudie kwamba wiki hii, mwezi huu, labda siku ya jana Mungu kafanya hiki na hiki na hiki na hiki. Ndivyo tunavyowalea, kwa sababu ninyi ni watumishi wenzetu katika shamba la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ninasema hivi kwa sababu binti yetu Happy leo hii tunaposhuhudia, tunapofurahia pamoja naye kwa tendo hili litakalokwenda kufanyika mbele yetu la kuvishwa pete ya uchumba, sisi
Mume wangu mtarajiwa, nimekuchagua wewe, lakini najua wewe pia huwezi kuniongoza mimi wala watoto ambao Mungu atatujalia kwa neema yake pasipo Mungu. Hivyo basi, naamini Biblia itakufanya uwe karibu na yeye kila ambapo utakuwa ukituongoza, na kusihi ukatuongoze kwa neno la Mungu katika kila ambacho utakuwa unakifanya, ukakifanye kwa utukufu wa Mungu. Hekima, maarifa na mwongozo wako tunautegemea sana, mimi na wanangu watarajiwa. Na kusihi upokee Biblia hii.
2 days, lesser than you will hear. Congratulations, you're in the glory of God.
Studio. Kama vigelegele havitoshi, binti ameongea maneno mazito, piga vigelegele jamani.
2 days.
Bana mzee wangu, nimefurahi sana kukuona.
Naam.
Nilikuwa napenda kikweli tuzungumzie mada husika ambayo ni challenge sana kwa vijana, swala la utandawazi. Swala la utandawazi limekuwa kwetu ni changamoto mno, haswa kwa upande wa vijana. Mimi nilikuwa natamani nikuulize swali moja. Je, utandawazi kwa sasa na zamani, je, kuna utofauti? Make wadada wa kipindi hichi, wakaka wa kipindi hichi, kikweli inavyosemekana kwamba ni tofauti na zamani. Nilikuwa natamani utuambie na utuelezee hili jambo. Karibu sana mzee.
Asante. Swala la utandawazi, ukweli kwanza mimi nashukuru. Leo hii tunapohangaikia swala la uongeaji wa utandawazi, utandawazi sasa hivi ni mgumu, unasumbua hasa kwa nyakati hizi za wenzetu wa vijana, kwa sababu ukiangalia na utandawazi unachangia na nidhamu. Unaona bwana, swala la nidhamu linasumbua sana, na vijana wapo wengi mpaka sasa hivi wengine hawana hata nidhamu. Imefika kipindi ndio kitu kinacholeta sosi kubwa ya kuonekana kwa kila kitu tunajua, na kulingana na kutumia vitu vingine tulivyokuwa una uwezo wa kutumia, lakini ni wewe mwenyewe ukakuta, je, nitumie kwa ustaarabu gani? Ukiangalia hata kwenye simu za kisasa zilizokuja, ukitaka kwenda kwenye sehemu mbaya, si wewe mwenyewe tu unaamua kwa sasa hivi naanza kwenye sehemu mbaya, na ukitaka kuacha, si wewe mwenyewe tu unaamua kuacha. Na ndio maana leo hii unakuta swala la simu hizi nazo zinachangia utandawazi, kila kitu cha kurusha mambo ya wenzetu waliokuwa wameanzisha nyakati hizo.
Walivyokuwa wanafanya vitu vya ajabu, basi hata sisi sasa hivi tunasema tunaenda kwa kidigitali. Sasa hicho kitu kidigitali inategemeana uchague sasa kidigitali hicho, hata tusi ni kidigitali.
Naam, na wewe kijana Abubakar, na wewe hebu elezea juu ya hilo jambo ambalo mzee ameelezea, kwa sababu ndo kijana kwa wa sasa hivi. Sasa huyu kijana wa zamani na kijana wa sasa, hebu na wewe angalau nipate maneno mawili kutoka kwako.
Kusema kweli, utandawazi kama alivyosema hapa mzee wangu, utandawazi kweli ni kweli, tutakuwa tu na nidhamu. Inaweza mtu mwingine hapa tumekaa kama hivi, tumekuta wazee kijiweni wamekaa, tulikuwa tukipita tu tunawasalimia wazee, shikamooni, marahaba. Vijana sasa hivi wakipita kama kwenye pikipiki, mikelele mtindo mmoja, matusi, wakilewa, hawaheshimu wazee wala hata vijana wenzao, hata wengine hata mama zao hawaheshimu, wanawatukana tu,
Dof.
inakuwa ni msiba.
Ah, ni kweli aisee. Do, kwa kweli nimepata mengi sana kwa Abubakar na kwa mzee Yuda. Aisee, endelea kufuatilia YouTube yetu channel na mitandao mingine ya kijamii. Andika BAE GTCO, BAEGTCO, basi utatupata ukiandika hivyo mbele, andika media. Naam, mzee wangu, kikweli umeeleza fika juu ya masuala ya utandawazi kwamba zamani na sasa hivi ni tofauti.
Naam.
Sasa hivi wadada ndo kwanza sketi ndo mwisho humu kwenye magoti, wakaka suruali zao yani wanaita katakei. Uf, ni kweli imekuwa fedhea kwa sababu mambo yote wanaiga nje. Umeona masuala ya utandawazi kwamba utandawazi sasa mkaka kipensi humu utandawazi, hasa kwenye masuala ya mavazi. Mzee, nilikuwa natamani kwenye masuala ya mavazi kabla hatujaingia huko kwenye masuala ya mitandao ya kijamii. Hebu naomba utuambie, make mtaani mpaka vitoto vinaiga. Hebu tuambie.
Kiukweli kuna mambo mengine unaweza kaeleza afu ukakuta unachukiwa na watu, na ndio maana asilimia kubwa kuongoza jamii kwa wenzetu waliokuwa wako kwenye madaraka mpaka sasa hivi, kipindi kingine mwingine anaweza kawa amehitaji madaraka, lakini anapokuja kupata madaraka akipambana na changamoto za jamii yenyewe, inafika kipindi anaanza akakuta anasema kwa nini niligombea? Hivyo vitu vinachangia. Leo hii utakuta serikali ikisema ichukulie kama jinsi inavyotakiwa na sheria zote zilizokuwa zimewekwa, ukweli kama ni adhabu, hata magereza ni madogo. Kwanza ukirudi swala la mavazi tunaiga, na kuna vijana wengine unakuta leo hii hata anapoelezwa na mzazi wake, bwana, sihitaji hilo vazi, kaomba pesa, kwa sababu bado kuna vijana wengine tumeangalia mitaani humu, alivyokuwa amelelewa ndivyo anataka aendelee vivyo hivyo. Hiyo ni changamoto
Oh.
tumeshuhudia. Na kingine ukiangalia swala la serikali, swala la kuchukua majukumu ya matusi, yaani matusi ndio yameshamili mpaka unaona na aibu. Hizo ni nyakati ngumu kabisa.
Da, sasa mzee wangu, naam, nashukuru kwa kutuelezea masuala ya utandawazi kwenye mavazi na masuala ya kwenye mitandao ya kijamii, kwamba kijana mwenyewe ndo anajipotosha mwenyewe, ila mitandao ya kijamii utananili, masuala ya elektroniki, masuala ya sasa, masuala ambayo yamebadilika kwa sasa, sio madhara, ila madhara ni wewe mwenyewe kwenda kufuata hivyo mambo na kutumia vibaya. Naam, ukiangalia kwenye swala la mitandao ya kijamii kama ulivyozungumza mzee wangu kwamba kuna matusi kwa naendelea, viongozi wa kiserikali sasa wanatukanwa na kadhalika. Umeona? Sasa je, tunafanyeje ili wa vijana wabadilike? Umeona, tunafanyeje? Vijana sasa hivi wa kaka wamejigeuza kuwa ndo wadada sasa mjini. Kwa sababu kweli ni kutafuta hela kweli mzee wangu, mkaka Kama mimi kama blaza kweli tunatafuta hela eti mpaka tujigeuze kuwa dada? Hebu tuelezee kwenye hilo swala, nao ni inachangia ni utandawazi au ni nini? Tuambie mzee wangu.
Kikubwa hicho kitu mimi pamoja na utandawazi, sawa. Ndani ya utandawazi kuna kitu kineno linaloitwa maadili. Wanasema siku zote mtoto wa shehe hawezi kuwa, mtoto hawezi kuurithi ushehe wa baba, na mtoto wa mchungaji kuurithi uchungaji wa baba ni kazi, kwa sababu mara nyingi hatuendani na jinsi inavyotakiwa. Lakini kikubwa, wewe kama ni mwanadamu unayepumua, unajua pumzi ni ya thamani kubwa sana.
Naam.
Utamiliki pesa mabilioni na mabilioni, lakini Mungu akihitaji kuchukua pumzi yake hakuna yoyote atakayeweza. Leo hii maisha yetu tunayeyatengeneza na kila jambo tunalolifanya, kuna sehemu ya pili hatumuogopi Mungu. Hebu tegemea lile zoezi lililokuwa limeongeleka kwa 2020 utakuwa ndio mwisho wa dunia. Sisi tulihisi kuwa dunia itatufunika, lakini kumbe sio dunia, ila maadili yanazidi kuharibika zaidi kulingana hatumuheshimu Mungu. Ukimheshimu Mungu na ukimwogopa kabisa na ukimkumbuka kama anavyotakiwa, siku nyingine hata ukikaa
Mungu, wewe ni Mungu mwenye nguvu, unayestahili utukufu na heshima. Ni wewe peke yako Bwana unastahili uweza na mamlaka, uliyeumba mbingu na nchi. Bila nguzo, mfalme wa amani. Wewe ni mkuu sana, unastahili utukufu na heshima. Juu mbinguni umeketi katika kiti chako cha enzi. Malaika, maserafi na makerubi wanaimba na kutukuza wewe Yesu Kristo wa Nazareti. Nami naungana na malaika na maserafi na makerubi na watakatifu walioko duniani. Ninaungana nao nikisema wewe wastahili peke yako Bwana, wastahili mtakatifu, wastahili mtakatifu, wastahili mtakatifu. Asante kwa uweza wako, asante kwa nguvu zako, asante Jehova, asante mfalme amani, asante Yesu Kristo kwa kunifanya na mimi niwe mmoja wapo mpaka siku ya leo, kwa kunifanya na mimi niwe mmoja wapo, mfalme amani, katika hii dunia. Asante Jehova, asante mtakatifu, asante mtakatifu, wewe ni jina lipitalo majina yote. Asante kwa kila jambo, iwe baya na jema, yote Mungu ambayo nakutana nayo, ambayo nitakutana nayo Bwana, asante. Wewe ndiye ni mkuu, unajua mwanzo wangu mpaka mwisho wangu, wewe ambaye ni mkuu sana. Asante Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaomba sasa Bwana, ninaomba sasa Bwana, unisaidie, uniwezeshe niishi katika utakatifu, niishi katika utakatifu. Asante Yesu Kristo, asante Yesu Kristo, niishi katika utakatifu, e Bwana majeshi. Nikiniishi Bwana upendavyo wewe, nifinyange Bwana upendavyo, nitengeneze upendavyo Yesu Kristo wa Nazareti. Asante kwa uweza wako na kwa ukuu wako Bwana. Simama kwa viongozi wetu wa serikali, simama Bwana kwa viongozi wetu wa kidini, simama e Bwana, simama e Yesu Kristo wa Nazareti, simama Bwana katika serikali yangu Bwana, simama Bwana katika familia yangu yote Yesu Kristo wa Nazareti, simama katika ukoo wangu e Bwana, na kukaribisha wewe ukatawale kila mahala, ukatawale Yesu Kristo wa Nazareti, ukatawale Mkombozi, ukatawale Mesia, ukatawale Yesu Kristo wa Nazareti, ukatawale wewe mfalme wa amani, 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 ukatawale wewe mfalme wa amani. Tawala katika maisha yangu, tawala e Bwana katika mahusiano yangu, tawala wewe Bwana katika kazi za mikono yangu, tawala wewe Bwana katika biashara zangu, tawala wewe Yesu Kristo, tawala wewe Yesu Kristo, tawala Amani, nimefunga e Bwana, nimekuja katika mlima wako Yesu Kristo wa Nazareti, nimekuja katika mlima huu e Bwana. E Bwana, ninakuomba unisaidie Yesu, jibu haja ya moyo wangu Yesu, jibu haja ya moyo wangu Yesu, jibu haja ya moyo wangu Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uwezo na mamlaka. Asante Yesu Kristo kwa kuwa ni Mungu mwenye enzi na utukufu. Jina lako litukuzwe sana. Bwana, naomba unisaidie. Bwana, naomba uniwezeshe. Bwana, naomba uniatamie. Bwana, naomba unihurumie. Mimi nisiyestahili hata kidogo. Dhambi nyingi ambazo nimekutenda pale kale, dhambi nyingi ambazo nimekutenda Yesu Kristo, dhambi nyingi ambazo nimekutenda Bwana unisamehe. Bwana unisamehe. Yesu Kristo unisamehe. Nakuja kwako Bwana unisamehe. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nisamehe Bwana. Nisamehe Bwana. Nisamehe Yesu Kristo. Nisamehe Yesu Kristo. Inawezekana kwa kufikiri, inawezekana kwa kutenda, inawezekana kwa kunena. Bwana nimetenda, Bwana nimekutenda dhambi. Unisamehe Yesu Kristo wa Nazareti. Naalika uwepo wako siku ya leo, naalika uwepo wako kwenye anga hili, naalika uwepo wako katika ardhi hii Bwana, ukatawale wewe Yesu Masia. Oh, wewe ni Jehova, wewe ni mfalme, wewe ni mfalme wa wafalme, wewe ni mkuu wa wakuu, wewe ni jenerali wa majenerali, wewe ndiko ambaye niko ni Alfa na Omega, wewe ni Imanueli, mponyaji, Mwokozi, wewe ni Yesu Kristo wa Nazareti, Bwana wa majeshi, Yesu wa wote.
Mungu ameinua tena kwa ajili ya majira wakati Bwana wewe umekusudia.
Asante kwa ajili ya ukuu wako, asante kwa ajili ya uwezo wako, asante kwa ajili ya neema, asante kwa ajili ya
Katika jina la Bwana.
Mungu
Baba, katika ibada kwa ushirika wetu tunamuinua jenerali wa vita, tunamuinua Mungu mwenye mamlaka Bwana, tunakutukuza Jehova Nisi. Asante Bwana kwa ajili ya majira, asante Bwana kwa ajili ya wakati mzuri ambao tuko Bwana tuko
Neema yako hiyo Bwana, neema yako imetuweka, neema yako imetuweka.
Bwana, katika yote na
Neema yako
tunakuinua
Neema
Jehova Nisi.
yako.
Tunaliazimisha jina lako, tunaliazimisha jina lako tena. Shuka mahali hapa Bwana, shuka hapa Bwana, shuka mahali hapa Bwana, na neema yako Yesu, shuka na uwezo wako Bwana, shuka na mamlaka yako Bwana. Eneo tunatamani katika siku ya leo, tunaomba katika siku ya leo, haijawahi zuiliwa na jambo lolote, iwe ni hali ya hewa, haijawahi zuiliwa Bwana na jambo lolote. Tunalitamani jina lako katika viwanja hivi, tunatamani uwepo wako mahali hapa tena Bwana, mahali hapa tena Bwana. Shuka Bwana wa Bwana, shuka na neema yako Yesu, shuka na nguvu zako Bwana, tunanyamazisha Bwana kila namna ya nguvu za giza zilizosimama kinyume Bwana na watu hawa, hazina nafasi, hazina nafasi. Ninanyamazisha Bwana, ninanyamazisha Bwana, ninanyamazisha Bwana kila aina ya silaha ya adui wote Bwana, haina nafasi katika jina la Yesu, haina nafasi katika jina la Yesu, haina nafasi katika jina la Yesu. Ninakataa, ninakataa,
Kwa damu yako safi, kwa neema yako na
Tunasema asante Yesu Kristo wa Nazareti.